Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto nge mwekundu. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya maisha ya kawaida, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kuhamasika. Pengine kuna kitu ambacho umehamasika kwacho, ama kuna jambo ambalo unatamani kuweza kulifanya. Hivyo ni jambo ambalo limekuhamasisha ama umehamasika kuweza kulifanya ama kulitenda, kitu ambacho ni kizuri. Kama jambo hilo ni la muhimu ama kama jambo hilo lina matokeo makubwa kwenye mfumo wa maisha yako, basi moja kwa moja ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kinaweza kikakuletea matokeo bora ama kinaweza kikakuletea majibu ambayo yanaweza yakawa ni mazuri yenye kuboresha mfumo wa maisha yako, lakini pia kupata matokeo ambayo yana uwezo wa kupigisha hatua tofauti katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwa na vitu ambavyo unavipenda ama vipaumbele fulani ambavyo unavipenda, jambo ambalo ni zuri kwa sababu hili linaweza likakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Kama una vitu ambavyo unavipenda, unatamani kuweza kuvitimiza ama unatamani kuweza kuhakikisha unafikia malengo yako na ndoto ambazo ulizonazo, basi ni dhahiri ya kwamba inatakiwa uweze kuzingatia zaidi mazingira haya ya vipaumbele ama vitu ambavyo unavipenda kwa ukubwa, na hii inaweza ikakuwezesha kupata nafasi ambayo inaweza ikakutanguliza ama kufikisha kule ambako unahitaji kuweza kufika. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kifo. Hii inategemea sasa na mazingira ambayo yatakuwepo katika mfumo wa maisha yako, ni vitu gani ambavyo unashiriki, ni mambo gani ambayo unayafanya. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linaweza likawa ni hatarishi katika mazingira yako ya mwili wako, na usipokuwa makini ni kwamba inaweza ikapelekea hata mazingira hatarishi ya kuweza kupoteza uhai. Inategemea na ni kitu gani ambacho unakifanya. Kwa hiyo hii ni ishara ya hatari, lakini pia hakikisha unachukua tahadhari mapema, kwa sababu usipokuwa makini kuna vitu ambavyo vinaweza visikuendee sawa, ama kuna mambo ambayo yanaweza yasikae katika hali ya uzuri. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na matamanio ambayo ni makubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo ni zuri pia. Ama matamanio hayo yanakuwa ni yenye kujenga ama yenye kuweza kuhakikisha yanaboresha mfumo wa maisha yako, ni kitu ambacho ni kikubwa, ni kitu ambacho kinaweza kuwa pia na matokeo makubwa katika mfumo wa maisha yako. Jambo ambalo linalotakiwa ni kuweza kumtanguliza Mungu, lakini pia fanya jambo ambalo linaweza likawa ni la muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako ili uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji pia katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unajisikia vizuri zaidi pindi ambapo unaona baadhi ya vitu ama pindi ambapo unaweza kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri. Kinachotakiwa ni kuendelea kuhakikisha unatengeneza mazingira ili uendelee kuwa ni mtu mwenye kujisikia vizuri ama mwenye furaha katika mfumo wa maisha yako, ili pia uweze kupata matokeo ambayo yanaweza yakawa ni mazuri na matokeo ambayo yanaweza yakawa ni makubwa yenye kubadilisha kitu kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kupata nafasi ambayo inakuwa haina ukomo. Nafasi hiyo ni ya kufanya vitu tofauti ama kushiriki katika mazingira tofauti ambayo yanaweza yakawa yameambatana na ukubwa fulani ama kutimiza mambo ama malengo yako kwa ukubwa wa namna fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Inachotakiwa ni kuendelea kumshirikisha Mungu, kwa sababu pindi ambapo unapata upenyo ama pindi ambapo unapata nafasi ya kuweza kutimiza malengo ama kufanya vitu kwa ukubwa, ni jambo ambalo ni zuri sana. Linaweza likakufikisha sehemu ama linaweza likakupa mwangaza wa kuweza kutimiza ndoto na malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinakufanya wewe kama vile ujihisi kuharibikiwa kwenye mambo yako. Kinachotakiwa, ondoa hisia hizi za kuweza kuharibikiwa, tengeneza mazingira ambayo unaweza ukawa ni mshindi. Kuwa na hisia za kuweza kushinda ama kuweza kufanikiwa zaidi ni kitu ambacho kinaweza kikujenga na kukuimarisha na kupata matokeo ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha unakuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi ama unaweka umakini katika mambo yako tofauti. Lakini pia hata mahusiano yako hakikisha unazidi kuyaboresha na yatengenezee mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri. Mahusiano haya yanaweza yakawa ni ya kifamilia, yanaweza yakawa ni katika ndoa ama mahusiano ambayo pengine ni ya kimapenzi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni bora ama mazuri zaidi ili uweze kufika kule ambako unapahitaji na kwa ukubwa ambao unauhitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, na hichi kinaweza kukuimarisha ama kukujenga kutimiza malengo na ndoto ambazo unazo katika mazingira hayo ya mahusiano ama ukaribu ambao utakuwa ni imara wenye kukufanikisha ama kupiga hatua fulani. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi.
Ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.